Wakati huu mtazamaji wa Azam TV, naitwa Fatna Ramole na ningependa kukaribisha sana katika kipengele kingine au sehemu nyingine ya kipindi cha Jirani. Leo hii nitaungana na Abdulaziz Chende aka Dogo Janja. Tutapata kujua mambo mengi sana kuhusu yeye, ikiwemo ni namna gani ambavyo anaishi na majirani zake. Lakini kwanza tupate kumfahamu. Abdulaziz Chende almaarufu kama Dogo Janja ni msanii kutoka Tip Top Connection ambaye mpaka sasa ana takriban miaka 6 toka kujiunga na kundi hilo. Baada ya kimya cha muda mrefu, Dogo Janja amekuja kuachia video yake mpya ya My Life, video iliyo make headlines kila kona nchini.
Thank you Lord, thank you Lord. Baba na mama wamenileta kwenye dunia, kwenye dunia. Hey, hey. Thank you Lord, thank you Lord for the life, japo kuna mengi ninapitia.
Mambo vipi Dogo Janja?
Fresh naje?
Za masiku.
Jana bless.
Jana bless.
Yeah.
Ah, jana bless. God damn, I'm very slow. Nimesikia kama jana bless. Yaani kama vile jana bless.
Yaani hii tani yangu imebarikiwa, unaweza usielewe vitu mingine naongea.
Wacha. Karibu sana kwenye kipindi cha Jirani.
Ya, asante sana.
Alright, tukianzia tu kwanza Dogo Janja wa sasa hivi na yule wa Anajua, yani naona kwamba ni watu tofauti sana.
Yeah, sure.
Unazungumziaje mabadiliko yaliyotokea hapo kati?
Mabadiliko yapo ya aina nyingi. Kuna mabadiliko ya umri, sauti, vocal. Unajua nilikuwa niko katika umri wa teenager, kwa hiyo nimeweza kuvuka. Kwa hiyo Dogo Janja sasa hivi ni mtu mzima, ni mtu ambaye pia ana maamuzi yake.
Okay.
Yeah.
Unaweza kutukumbushia kidogo?
Yeah, of course.
Anajua.
Yeah.
Tukumbushie.
Yo. Eyo, eyo, kimbiza kinyama paka maboya wana ema, hakuna kuhanya, tunawameza tunawatema, taipatapata fresh ya mwaka paka watatetemeka, kuona wabenameka tukufulu mzuka. Eyo, nazidi kupanda navuta na muda, nazidi kimbiza na buda na shada, nazidi kuvuta, nipe kipaza nipata kumeki makake nishike nimeki bunduki napokuna ni mbali cha kuchangaza feki napiga pushapu kuchana ipopo ni kama kibaka kakaba kaaba kaiba mukoba katika mukoba kakuta kiroba kakuta kizoba kakuta.
What? Ah, nice. Umetisha sana. Hapo kuona ulikuwa na hema kweli in between. Apata kaputi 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 kaputi.
Na yeah, inabidi una save pumzi.
Aha.
Hii tunafanyaga watu wenye mapafu ya mbwa kama sisi.
Alright. Niambie kwenye ule wimbo wa Anajua kwanza ulikuwa unajaribu kutupa message gani? Ni message gani ambayo unataka itufikie?
Ile nilikuwa natamba tu, hamna kitu yote. Ile sinatamba, nimeingia kwa mkwara, nimewawashia kwenye gia, nimeenda tu.
Kwa hiyo koko. Kwa hiyo koko mna message yoyote kwenye ule wimbo?
Ile nilikuwa na, yani nyimbo ambayo ilikuwa inanitambulisha kwa Watanzania, ndio maana watu wameimba anajua, ndio maana tumemchukua, kuna sijua kama dogo anajua, Dogo Janja toka Tiapi, mtoto mwenye bidii na kipaji.
Yeah.
Yeah.
Nice one. Na labda nani alikuandikia ule wimbo na mwenyewe?
Mwenyewe. Yeah.
Na mpaka sasa hivi ni wewe mwenyewe unajiandikia nyimbo zako au kuna mtu ambaye anakusaidia kuandika mashairi?
Yeah. Hapana, naandika mwenyewe.
Okay.
Yeah.
Tuje kwenye video yako mpya ya My Life. Unajua kabla haijatoka, kabla hujazindua video, kulikuwa na scandal huko kwenye mitandao ya kijamii kwamba ulikuwa sijui umegombana na management yako, nazungumzia Tip Top Connection. Ilikuwaje kuwaje
Before baada ya kurudi Tip Top.
baada ya kurudi Tip Top, kabla ya kurelease video?
Okay. Kitu ambacho kiliweza kuja kuingiliana, unajua pia kuna umri wa ujana ambao ukiuvuka unakuwa umeingia katika umri wa vitu vingi. Hasa pale unapokuwa katika umri wa vitu vingi, unaweza ukawa unahisi unaweza kufanya kila kitu. Kwa hiyo sikuwa nimegombana na management, ila nilikuwa nafanya mawasiliano na binti mmoja ambaye alitokea kuuteka moyo.
Ila okay. Ehe.
Yeah, ambaye alitokea kuuteka moyo. Kwa hiyo nilikuwa naongea naye vitu vingi sana, lakini hakuwa na nia nzuri, alikuwa ananirekodi. Kwa hiyo ndo mpaka ile voice note kutoka. Lakini ile voice note sio kwamba eti ni kitu cha cha juzi wala cha nini, kitu cha siku nyingi.
Lakini ile voice note mwenyewe nilipata kuisikiliza Dogo Janja, ni kama vile ilikuwa imepangwa, yaani sio kitu cha
No. Sikuwahi kuamini,
ilikuwa nilikusikia uhalisia wowote wa ile conversation yenu, unajua
sikuwahi kuamini katika hicho unachokimaanisha.
kweli, na sio kwamba mko mna
Yeah, mimi huwa ninaamini katika kazi wala sikuwahi haikupangwa. Ndio maana mpaka muona hata management kidogo ilikuwa imeniweka bench, nilikuwa nipo kimya tu.
Iligundulikaje ile voice note?
Voice note ile ni baada ya yule, sababu ile voice note imevuja wakati tushamaliza kushoot video na management ilikuwa katika matarajio kabisa kuachia nyimbo wala kuwa na tatizo.
Yeah.
Lakini kuna kipindi ambacho nilikuwa nimekaa kimya, ndio nilikuwa naongea naye, naambia ah, sasa hivi niko kimya, sio ni chochote hivi na hivi. Ndio pale kumbe alikuwa amerekodi. Kwa hiyo hakuwa anapenda kuona mimi naenda mbele. Kwa hiyo ndo maana alivyosikia kwamba watu washamaliza kunanili kufanya video sijui nini nini, akaona subiri nitamrudisha vipi huyu boya nyuma, ndo akaamua avujishe ile.
Cool.
Lakini tunamshukuru Mungu, ilinaweza kunipa hard time kwa kiasi fulani, kwa sababu hadi wazazi pia waliingia wasiwasi, management. Kwa hiyo ilinipa sana pia na mimi kazi kubwa kuongea na management yangu ya.
Okay. Sio njia ambayo mlipanga labda wewe na management kwa kutafuta kiki exactly.
Sikuwahi kuamini katika kiki. Sikuwahi kuamini katika kiki.
Maanake ulikaa kimya kabla ya kutoa hii My Life, umeelewa?
Yeah, sikuwahi kuamini katika kiki. Yeah.
Kwa hiyo
Ni tamaa tu ndo zilinifanya nikanasa.
ukanasa kwenye mtego.
Yeah.
Okay, sawa. Vipi, bado una mahusiano mazuri na huyo mwanamke?
Hapana, hapana.
Mnazungumza tu ile kishikaji?
Hapana kabisa. Buyu buyu.
Sawa. Dogo Janja, wewe umeanza mziki ukiwa mdogo sana. Yeah. Unahisi labda majirani zako wanakuchukuliaje? The fact that ulianza mziki ukiwa mdogo, uliacha hadi na shule na hali kadhalika. Unahisi kwamba ulifeli alafu kuamua kuendelea baada ya kufeli?
Sikuacha shule, nilifeli. Unajua kuna kuacha. Kuna kuacha na kufeli. Na kufeli yenyewe sio kufeli ya. Nimefeli kwa marks 3.
Kwa marks 3.
Ila tu kuna baadhi ya watu wanatumia ile kama fimbo. Unajua mimi kwanza sikuwahi kuishi maisha ya kawaida. Mimi kuanzia shule ya msingi ni famous. Kuanzia maisha ya shule shule nini. Kwa hiyo wakati mimi nakuwa nilikuwa nimetoka Tip Top. Ndio nilikuwa kipindi kile nimetoka Tip Top.
Yeah.
Ukiwasha TV Dogo Janja this, ukiwasha hivi Dogo Janja that, hivi Dogo Janja fanya hivi dogo.
Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa ni stress sana, afu ndo mimi mtihani wa mock sikufanikiwa kufanya pia kwa sababu nilikuwa niko Arusha.
Okay.
Kwa hiyo niliporudi Dar, wakati najipanga kuja kufanya kazi, kuja kuna nili, kuja kufanya mtihani, nimekuja tu kukutana na mtihani huu hapa. Kwa hiyo nilifanya kwa experience yangu. Sikufeli sana, nilifeli kwa marks 3 tu.
Kwa
Lakini mwisho wa siku ngoja kufikiria nikaona watu wakawa wanaitumia kama fimbo. Kwa hiyo mimi pia ile ni stress, nikaamua tena kukaa tena mwaka mzima bila kwenda shule. Lakini lengo la mimi kusoma ni nini?
Yeah.
Kusoma ni kufuta ujinga. Mimi nakuwa ni kama vile nasomea mziki. Sababu nakuwa naona kama hivi nimetembelewa nyumbani, ni experience ambayo nazipata mimi kupitia mziki.
Yeah. Ndio.
Najua mtu akiachia nyimbo inabidi afanye nini. Najua mziki mzuri, najua soko laendaje. Tayari hiyo ni elimu.
Elimu.
Sawa.
Swali la kizushi tu, nimesikia kwamba kuna bifu ambayo ilikuwa inaendelea kati yako na Young Dee. Nini ambacho kinaendelea hasa?
Sikuwahi kuwa na beef na mtu kwenye mziki wangu.
Kweli?
Yeah.
Kuna tetesi ambazo nimesikia kwamba kuna mmoja wenu alikuwa anamsema mwenzake vibaya kwamba sijui anatumia madawa ya kulevya, vitu gani gani. Ndio swala limekaaje?
Unajua siku zote ukirusha jiwe gizani, afu atakayetoka huko gizani analia, ujue limemlenga. Kwa hiyo mimi nahisi ndio kitu kama hicho, ndio kitu ambacho kwa hiyo yeah.
Okay. Basi sawa. Naomba sasa hivi labda tu nikuonyeshe tu baadhi ya yale yaliyosemwa na majirani zako. Sikukuambia kwamba kabla ya kufika hapa nilipata nafasi ya kutembelea baadhi ya majirani zako na walifunguka kweli vikubwa kuhusu wewe.
Wamechana nyavu nini?
Unahisi wamesema nini?
Nasikia kwa wamechana nyavu.
Eti wasije kama wamechana nyavu. Wewe umejiamini bwana, umesema unaishi nao vizuri nini?
Yeah, niko nao poa.
Kwa hiyo naweza kukuonyesha baadhi ya clip zao labda tuka preview wote, ujue walikuwa wanazungumza nini na labda na wewe utakuwa na kitu gani cha kusema juu ya yote yaliyosemwa, au sio?
Yeah. Yeah. Yeah.
Hivi sasa nipo mtaani anapoishi Dogo Janja. Nitakutana na baadhi ya majirani zake kupata kujua namna anavyoishi akiwa mtaani. Ungana nami. Okay, tupate kutizama jirani wa kwanza alisemaje? Niambie kwa maneno machache tu kuhusu Dogo Janja, unaweza kusema ni mtu wa aina gani au labda mnaishije naye huku mtaani?
Dogo Janja tunaishi naye hapa mtaani kama mrafiki yetu, mwenzetu, na ni kijana mmoja hivi mcheshi, mchangamfu, ya hivyo yani, yupo vizuri katika mambo yake.
Yupo vizuri kiaje yani?
Ya katika kuongea na watu ni mwongeaji mzuri, mchekeshaji, eh? Sio mtu wa majivuno sana, japo kuna baadhi anakosea ila sio sana.
Sawa, anakoseaga wapi haswa? Nini ambacho ameshawahi kukosea?
Ya udogo anaongea sana, yani hicho tu kinachoniboa, yani anaongea sana.
Sasa si dogo, unajua ni chalia ara, na unajua machalia ara jinsi walivyo, yani kila saa wao they feel like wataka kuongea tu, yani they own the world, unajua? Ehe, hebu niambie. Tell me more.
Ya mambo mengine ananiboa kwa Dogo Janja ni ile kurudi usiku, yani afu anasumbua sana. Akiwa anarudi usiku ni nyingi, yani hivyo. Hilo naona kwangu anakosea.
Okay.
Lingine kikubwa na anaheshima kwa namna moja au nyingine. Sio mbishi sana ukimtuma, hachukuli sana ule superstar, huwa anajishusha yani. Tabia yake nyingine hapana, siwezi kujua zote, labda nyingine anazificha, lakini hiyo ndio hiyo watoto namuona mara chache.
Mara chache tu.
Mara chache.
Sawa. Na labda anashirikiana vipi na nyie katika shughuli za kijamii?
Ya shughuli za kijamii anajitoa. Kunaweza kuna usafi akachangia kuja kufanya usafi wote. Nchi ya ulinzi kuchangia ulinzi. Ya ni mtu wa watu. Kwa anajitoa kwa watu sana.
Sawa. Labda leo hii ningekwambia umuulize swali moja tu Dogo Janja, au labda kama ni kutoa ushauri kwake haswa, ungemuuliza swali gani na ungempa ushauri gani?
Ya ushauri ambao ningempa Dogo Janja sasa hivi, yani Dogo angerudi skuli. Angeenda kupiga kwanza kitabu. Kwa sababu umri wake bado mdogo, unamruhusu kwenda shule, angepiga kitabu afu nadhani atakuwa superstar mzuri zaidi ya hapo. Atafanya mazuri, ataenda mbele sana.
Umeshawahi kujaribu kumgusia swala hili ukiwa kama jirani wake wa karibu, na labda alireact vipi? Alichukuliaje hili swala?
Ya, mimi aliniambia kuwa anapenda kurudi shule, lakini mazingira kurudi shule naona ni shida kwake. Hiyo.
Mazingira gani?
Naona anachukua superstar sana na ile jinsi kurudi tena kukutana na wale watoto naona inamuia vigumu.
Kwanza nimefurahi alivyonizungumzia. Ya, pili la kuchelewa kurudi nyumbani. Sometimes nachelewa kurudi nyumbani kutokana na kazi. Kazi zangu, unajua mimi ni mtu ambaye natoka usiku. Kwa sababu mchana sina kazi ya maana.
Yeah.
Kwa hiyo usiku, mchana nikitoka labda na interview. Lakini usiku ndo muda ambao mimi pia nakuwa niko comfortable. Kwa hiyo yeah. Pia nimefurahi wazo lake la shule.
Yeah.
Yeah.
Okay.
Nimelipokea.
Upo tayari kwenda kuwasikiliza wengine? Manake Yesu pekee ambaye nilifanya naye interview, wao wengi.
Kumbe ni wengi. Ni kiringi.
Upo tayari tukawatazame waliobaki?
Yeah.
Basi tuwatazame wote waliobaki alafu tutarudi tena kwako.
Yeah.
Yeah? Okay. Asante sana kwa kuendelea kuwa nami. Nipo mtaa wa Goigi huku Mbezi Beach. Ni mtaa ambao anaishi Dogo Janja. Sasa hivi nitaungana na baadhi ya majirani wake nipate kujua, je, anaishije na majirani zake akiwa mtaani. Kaka, karibu sana.
Asante sana.
Ehe, naomba ujitambulishe tafadhali.
Kwa jina naitwa Kennedy Ngela, Dr. Ngela in short.
Sawa, hebu niambie, unamjua vipi Dogo Janja?
Dogo Janja namfahamu ni kioo cha jamii, ni msanii wa Tanzania na Afrika nzima niseme.
Sawa. Na labda mnaishije ishije naye huku mtaani?
Hapa mtaani kwetu Dogo Janja tunaishi naye vile ambavyo amekuta misingi hapa tunaishi, basi tunaishi hivyo.
Anaishi kwa kufuata jinsi sisi kaka zake au sisi majirani zake tunavyoishi, kwamba tunahitaji uishi kwa misingi hii, basi anaishi jinsi tunavyohitaji aishi.
Sawa, na ndio hiyo misingi ambayo nimeifuata ya hapa hivi hii leo. Ni misingi gani ambayo mnaishi au mnafuata huku katika mtaa wa Goigi labda?
Okay. Kwa sababu Dogo Janja kwanza ni mdogo wangu. Ni mdogo wangu afu vile vile ni jirani yake. Kwa hiyo kama ni mdogo wangu inatakiwa tuishi naye kama mdogo wetu. Kama naweza kumtreat mdogo wangu ambaye nimezaliwa naye tumbo moja, vile vile nitamtreat Dogo Janja kama ni mdogo wangu ambaye nimezaliwa naye tumbo moja, kwamba hatuhitaji kufanya kitu ambacho ni tofauti na muziki wako unaofanya. Tunataka ufanye muziki ambao utaelimisha jamii, ambao utafunza jamii, kila mtu ataelewa.
Vipi kuhusu labda matukio ya kijamii huku mtaani, anashiriki kweli?
Kwa matukio ya kijamii, Dogo Janja yuko social, sababu na muda mwingine tunaweza tukatoka hapa mimi na yeye tuenda hata barabarani hapo, ana show love na everyone.
Okay, tupate kutazama jirani wa kwanza alisemaje?
Kwa hiyo ni mtu ambaye yuko peace and love. Kwa kila
Nimependa kusikia hilo. Na labda ni kitu gani ambacho ameshawahi kukifanya ambacho kilikuudhi sana kama jirani wake?
kama mimi vinaweza kaa vingi, lakini huwa tunaonyana kwamba bwana Dogo Janja
Kuna kile ambacho kilikuudhi kuliko vyote yani.
kabisa kabisa,
Ukaona kwamba yamenifika hapa, hapa siwezi kuvumilia tena.
hakijai kutokea. Kweli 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 hakijai kutokea.
Na hayo mengine basi.
Sijui mbeleni hapo, sijui mbeleni, lakini kwa hapa nyuma hakijatokea.
Na labda vipi kuhusu watu ambao ana hang out nao muda wote pale anapokuwa kazini au baada ya kazi?
Kwa Dogo Janja, kwa sababu mara nyingi sana akiwa anatoka hapa nyumbani anatoka kwa appointment, hawezi tu akawa anatoka ile mradi ametoka. Anaweza akasema bwana Dr. Ngela, sasa mimi nowadays nashinda tu hapa nyumbani nauguza mkono wangu. Kaka niambia bwana Dr. Ngela, naenda labda naenda studio. Naambia okay, na kweli akitoka ni direct studio, na akishamaliza shughuli zake atarudi nyumbani.
Na hapa ni nyumbani kwa jirani yake mwingine. Naomba niungane naye tufuate kujua, je, atamzungumziaje Dogo Janja? Hodi. He.
Karibu.
Kaka mambo?
Safi, vipi?
Safi. Naitwa Fatna Ramole kutoka Azam TV. Mambo?
Safi.
Okay. Naweza kukuhoji kidogo kuhusu Dogo Janja? Na nimesikia kwamba ni jirani wako hapa huku mtaani, mnaishi karibu sijui.
Ya, ni jirani yangu ya.
Okay, sawa. Unaweza kuwa na muda kidogo nikakuhoji maswali machache tu kuhusu yeye.
Haina shida, haina shida.
Okay, sawa.
Okay, basi subiri kidogo hapa, kuna kitu nafanya. Nitoe vitu afu tukae tuongee.
Nikusubiri. Okay. Aya, sawa, hamna shida. Nitasubiri. Okay. Sawa. Baada ya kupigwa mkwara kidogo, hatimaye nimepata nafasi ya kuungana na kaka Marcus ndiye Mkaba. Marcus, karibu sana.
Asante.
Okay. Niambie unamjuaje juaje Dogo Janja?
Dogo Janja namfahamu kama msanii ambaye kwa sasa anafanya vizuri na nyimbo yake ya My Life. Ni kweli ni nyimbo nzuri, inagusa kila rika. Yeah.
Okay. Tofauti na hapo ni jirani yako, si ndio? Sawa. Niambie mnaishije naye huku mtaani?
For the first time namuona Dogo Janja, maana sina muda mrefu naye sana, ila nilivyomuona tu kwanza nikaona Dogo Janja huyo hapa. Ni unavyojua wasanii wetu wanakuwa yani wengine wanajivuna nini. Nikasema nimsalimie, nikamsalimia pale, bahati nzuri akanijibu vizuri. Ya, tukaanza mazoea kidogo kidogo, kwa sababu mtu huwezi ukamzoea siku ya kwanza tu pale pale mnaongea nini, hapana. Nimekaa naye siku mbili tatu, tunazoeana, imeenda. Safi, kuna kipindi tunakaa wote hivi tunaangalia movie nini. Yeah. Ni mtu ambaye yuko very social na kila mtu.
Okay, sawa.
Yeah.
Na labda mara ya kwanza baada ya kumfuata sasa, nipe kwanza experience ya ile mara ya kwanza wakati umekutana naye haswa, ilikuwaje kuwaje baada ya kumfuata?
Mara ya kwanza nilimkuta alikuwa anacheki movie. Ya, nikamuona pale, afu kwa kuna washikaji washikaji ambao nilikuwa nawafahamu. Nikaenda pale nikawasalimia.
Samahani, alikuwa na cheki movie wapi?
Alikuwa yuko hapa hapa nyumbani. Yeah.
Ah, okay.
Mm.
Nikaenda pale nikasalimia washikaji, nikamuona pale kwa sababu katika maisha yangu sijakutana na wasanii sana sana. Ya, nikamuona na mimi Dogo Janja namfahamu kutoka kwenye TV na nini, tunakutana naye sasa live, alafu ni kitu ambacho unajua yani sio cha sikuwa ninapofika hapa sikuwa najua kwamba nitakutana naye. Kweli nikamuona pale, nikasita kwanza kumsalimia lakini nikamsalimia. Na ni kama nilivyokuambia mara kwanza alinijibu vizuri. Basi ndo pale mazoea yakaanza, tukawa tunaongea hivi tunataniana fresh.
Mkabadilishana namba au ukamfuata tena siku ya pili?
Sikumfuata, lakini tukawa tunakutana, si unajua ni nyumbani hapa tunakutana nini na kwaje, safi vipi, fresh, ya vitu kama hivyo.
Okay.
Yeah.
Naona wewe bado ni mdogo, kijana mdogo ambao bila shaka bado uko shule, si ndio?
Kweli kabisa, ni kweli. Niko shule, niko nasoma hapo chuo cha kimataifa cha IMTU na nasomea udaktari. Yeah.
Hongera sana. Sasa tukija kwa upande wa Dogo Janja, yeye aliacha shule akiwa mdogo, ana umri mdogo sana na kuamua kuingia rasmi katika sanaa hususan mziki. Labda una ushauri gani kwake?
Kwa Dogo Janja mimi naweza nikamshauri kitu kimoja, yani akaze, yani tunataka Dogo Janja aende kimataifa zaidi kwa sababu nimemfahamu, yani ni mtu ambaye yani yuko very peaceful. Hata mimi ambaye sina ile superstar nini naweza nikakaa naye tukapiga story tuko wawili tu, yani tukaongea vitu kama hivyo. Mimi ninachomshauri aendelee kukaza, kama ni ameamua kufanya kweli mziki, afanye kweli mziki, aende kimataifa, tunaona kama wasanii.
Kwa nini aendelee kufanya mziki na wakati uko shule? Haujawahi kukaa naye labda ukamshauri arudi shule, au hata kama hataki basi kurudi shule full time, angalau achukue hata course kidogo tu hata cha miezi 6, eh?
Ya, ninavyofahamu kwanza alienda shule Dogo Janja, sio kama hakwenda shule kabisa, ameenda, anajua vitu vingi sana mpaka hapo alipofikia. Kwa elimu aliyokuwa nayo inamtosha kufanya mziki. Unajua mziki ni lugha, ukishajua lugha popote unaenda, unaongea sawa, vitu kama hivyo. Mimi ningemshauri tu akaze hapo hapo, mziki unalipa.
Ehe, Dogo Janja unaonekana una fujo sana eh? Unarudi nani usiku makelele, unapigia wenzako makelele wamelala.
Unajua sio napigia makelele.
Hiyo imekaaje?
Yeye anakaa yani sehemu kwenye dirisha lake ndo kuna parking yangu. Unaona bana?
Aha.
Kwa hiyo sasa mimi naweza nikaa nimetoka studio au naweza nikaa siku nzima ni kuna nyimbo ina rotate kwenye kichwa changu, kwa hiyo nikaa nasikiliza.
Kwenye kichwa chako.
Kwa hiyo katika kusikiliza naweza nikajikuta nimepaki pale dirishani kwake pale nakula.
Kula mziki.
Nakula. Yeye mwenyewe mbona anaenjoy burudani? Anaenjoy burudani.
Sasa kama ana enjoy mbona analalamika kwamba unapiga mziki usiku wa manane nini?
Hamna. Sababu sio kama yani
Alafu wengi naona wamegusia swala la shule. Yaani naona wengi wamegusa sana hili swala la shule.
wengi wanapenda
Inabidi uchukue angalau hata kikozi basi kidogo cha kufunga watu midomo.
ya hiyo inabidi. Pia kama alivyosema bwana Dr. Kennedy Ngela pale, nikomae na muziki yeah, kwa hiyo kuna vingi vya kufanya.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo mimi nimepokea mawazo yao na nitafanyia kazi. Na pia ile swala la mimi kutoka kama alivyoliongea, swala la kutoka pia mimi management yangu hainiruhusu sana kutoka toka kama sina kazi.
Okay. Kazi maalum ya kufanya.
Ndio maana nakaa ndani, nikitoka niko kwenye tinted, yani kuonekana kwenye kazi. Kwa hiyo ukiwa msanii lazima watu wakumisi. Ndio maana leo hii Kikwete akitokea sehemu lazima watu wajae kwa sababu haonekanagi.
Ndio, ndio. Okay. Yeah, kweli, kweli. Okay, kuna kipengele kingine cha Nichane, naomba nikuachie mwenyewe ukipreview. Sawa? Ukiangalie vizuri alafu usikilize yale maneno ya mashabiki zako kwamba wana nini cha kusema juu ya maisha yako in general, kazi zako, kazi yako na maisha yako kwa ujumla. Au sio? Hem, tupate kutizama alafu utarudi tena kwako.
Naitwa Hamima Abdalla, wengi hupenda kuniita Kipepe. Mimi ni mshabiki wake mkubwa sana Dogo Janja. Kifupi nikaja nikagundua kama Dogo Janja ni utoto ndo unakuja kumuendesha endesha mara nyingi sana. Alafu pia na yeye anajiamini sana. Umeelewa? Isitoshe Dogo Janja ana washabiki wengi hapa mjini hapa. Ndio kusema hata mpaka nje ya mjini, mpaka nje ya mji pia. Unaona? Ila sasa Dogo Janja anashindwa kujiamini kimuziki. Alafu ana mambo fulani hivi yani ya la huko analipeleka huko, la huko analipeleka huko yani. Umeelewa?
Mambo gani hayo?
Mambo kama vile ni tuseme tu kwa wasanii wenzake, kwa sababu kuna wasanii wenzake ambao wanampa ushauri fulani kama bwana, ishi hapa, ishi hapa, hicho jini hakitaweza kukusaidia, fanya hivi, fanya hivi hapa. Sasa yeye kama kijamuingia akilini, basi anakitoa kile pale, anampelekea tena mwingine. Unaona bwana. Hata isitoshe ni kitu ambacho yani kwake yeye kitamkosi sana kulingana na nini? Dogo Janja anapopewa ushauri na watu, baada pale pale ayamalize pale pale, analitoa analeta tena kwako juu nini? Yaani Dogo Janja Pale nahisi kama anawagombanisha watu tena vingine. Kwa sababu naweza kumwambia kama bwana sikiliza ni wewe ujue lile kundi lile nalo lile pale litakusaidia, njoo kwangu. Sawa bwana. Na yeye pale baadaye yeye alimezee kichwani mwake analitoa pale nini? Anarudisha tena kwa wale pale, bwana mimi jamaa kaniambia oh si hivi hivi hapa pata nifaa. Kwa hiyo ile pale juu nini? Hataweza kufika mbali sana nini. Na hata atazidi kupunguza mashabiki kama hivi kama mimi mwenyewe ninavyozidi kujitoa kila siku yani. Pamoja hata na anavyosema oh katoa ngoma yake mpya hapa. Haija my life haiti wala nini. Kweli sasa sisi itaiti vipi wakati yeye mwenyewe ndio ameshaanza kuzichanganya kwa staili kama ile pale.
Naitwa Rasi kutoka Morogoro. Mimi nilikuwa napenda kumzungumzia Dogo Janja aendelee vizuri kimuziki, aache mambo ya kijinga, na usanii wake nilikuwa naomba uzidi kuwa juu zaidi ya hapo, na usanii wake aachane na mambo yote yanayopita njiani, yani akuwe awe anazingatia mambo yake zaidi kimuziki.
Naitwa Chila Jafet, ni fans wa Dogo Janja. Kitu nachoomba kumshauri Dogo Janja, angerudi shule ajiendeleze, kwa sababu mziki wa saizi sio mziki wa kufanya nyumbani tu, ni mziki wa kufanya hadi nje ya nchi, umeona? Kwa hiyo bila elimu dogo hatofika kokote. Ndio hicho tu nilichokuwa nataka kumshauri Dogo Janja.
Hem, niambie umeonaje maoni ya kina Kipepe au ni mashabiki zako ambao ni watu tu huko mtaani? Umeonaje?
Ameongea vizuri, nimefurahi pia, wamesifia muziki wangu, lakini bwana Kipepe kwa swala la kusema sikutoa huku kupeleka huku, nilikuwa sijaelewa point yake, labda kachanganya mafaili labda. Unaelewa?
Kachanganyaje mafaili?
Anza kachanganya mafaili.
Kiaje?
Yaani sehemu ya kiwembe katia panga. Kwa hiyo sidhani kama alikuwa ni mimi nimehusika kwenye hilo, sababu sijui, haijawahi kutokea kwenye maisha yangu.
Unawaahidi nini mashabiki zako sasa hivi ambao wanakutizama, wengine labda hata kwa mara ya kwanza, lakini wamesikia yale yote yaliyozungumzwa na majirani zako? Unawaahidi kitu gani hasa?
Sasa hii nawaahidi kwamba sitakaa tena muda mrefu.
Bila shaka mmeenjoy sana kipindi cha leo. Tumepata kujua mengi kuhusiana na Dogo Janja, harakati zake, nini ambacho anafanya kwenye mziki sasa hivi, labda mipango yake ya baadaye na mambo mengi sana. Kwa wale ambao mngependa kuwasiliana nasi, tafadhali tembelea ukurasa wetu wa Facebook ambao ni www.facebook.com/AzamTVTZ. Vile vile tunapatikana kwenye Instagram ambao unaweza kutufollow kwenye @AzamTVTZ au @FatnaRamole upate kujua mambo mengi zaidi kuhusiana na kipindi cha Jirani. Until next time, jamani, weka chonjo, huwezi kujua unaweza kuwa our next jirani. Naomba niwatakie utazamaji mzuri wa vipindi vijavyo hapa hapa ndani ya Azam 2 ya Azam TV. Goodbye.
Lelele, I'm living my life.